Unafanya vizuri na hapo umetuhamasisha tuanze kufuatilia.
Asante.
Umechukua tuzo hapa, sifa zako tulizoziona pale, umwakilisha nchi vizuri sana. Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Na tunakukaribisha Jumapili kwa mchezo wetu. Wewe shabiki wa Yanga Simba?
Yanga.
Yanga, basi Jumapili karibu sana. Unatumia na akaunti gani Instagram?
Sophie la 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 la.
Ngoja ngoja. Sophie Lalala vipi?
Ndio.
Weka hapa. Tuanze kufuatilia, maana wewe una kitu na utafika mbali wewe. Bwana huyu ni bingwa wa kuogelea Tanzania na amechukua tuzo.
Ndio, ndio, na amechukua tuzo na ni shabiki wa Yanga.
Amewakilisha nchi vizuri na ni shabiki wa Yanga. Lazima nikamwandalie tiketi yake.
Naweza kukuonesha simu yangu?
This one.
No. Kuonesha simu yangu.
Wewe ana tiketi Jumapili.
Jumapili ana tiketi. Utakuja uwanjani, sio?
VIP gani Ali?
Kama baba atasema naweza?
Mimi taratibu utakuja.
Sawa, hii hapa.
Kama baba atasema anaweza.
Ndio.
Why?
Baba atasema tena?
Sijui.
Lakini si anakupa ruhusa kwenda sehemu za michezo na we would like to be there.
Ndio. Kama anani invite nitakuja, ndio.
Yeah. Yes, it's official invitation.
Hapa uandamizi.
It's an official invitation.
Yes.
Sawa.
Utakuwepo hapo na wana Yanga wenzako. Tuzo yako umeipokeaje wewe?
Huyu ana kitu.
Haya.
Okay, thank you.
Nitakufollow. Asante.
Thank you, thank you.
Ana kitu.
Huyu ana kitu na atafika mbali.
Fika mbali.
Na nilijua tu ni shabiki wa Yanga. Yaani nilijua tu.
Ali, kwanza nianze kukupa hongera. Umeitendea haki tuzo. Yaani shughuli nzima umeitendea haki.
Kamera zishuke.
Shughuli nzima umeitendea haki.
Eh bana, kuna watu wanashona makoti na suruali.
Ndio.
Alafu kuna suti bega anayeshona suti kali. Sasa leo wamenitia kwenye kaunda suti hapa. Wote mmekubali. Kitu kimewekwa kimeitika.
Ndio.
Heshima kubwa sana kwa suti bega, na niwaambie vijana wenzangu, acheni kuvaa makoti na suruali za vitambaa. Tafuteni suti kali kwa suti bega. Lete maneno.
Hali isivyo bahati.
Subiri, subiri. Hii ni ujumbe huu hata kwa wasemaji wengine wavae vitu vikali.
Nimesema vijana wenzangu wote. Nimekutana na ndugu yangu Hashimu Ibwe hapa. Amevaa koti lake jeusi na suruali ya kitambaa. Nikamwambia hapana Hashimu, twende kwa suti bega uchukue suti kali. Acha kusema makoti. Yaani wewe kila kitu kinafanana fanana unafaa sio suti. Suti zipo kwa suti bega. Kwa hiyo niwaambie na nyie waandishi wote. Unaona kama huyu kavaa koti na suruali ya jinsi.
Ndio.
Ameokota tu kwenye kabati kaweka. Lakini ukienda kwa suti bega wewe ungeweka suti imenyoka kama mimi.
Angepita kwa suti bega.
Si ndio bwana? Lete maneno shehe.
Hali isivyo bahati usiku wa leo Young Africans hakuna ambacho mmetoka nacho kwenye ukumbi huu. Tueleze, tulimuona hapa Rais pia Engineer Hersi Said akigawa tuzo, wewe pia umekuja kama mwakilishi wa Young Africans. Tuambie ni kwa kiasi gani mnajivunia ama mnafurahia kushiriki kwenye kitu ambacho Baraza la Michezo la Taifa limeandaa.
Sisi kama Young Africans, cha kwanza kabisa tunatoa pongezi zetu kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuzirejesha tuzo hizi. Mmesikia kwenye hotuba pale mwanzoni, ni zaidi ya miaka 40 tuzo hizi zilikuwa hazijafanyika. Kwa hiyo wizara ambayo sasa hivi ipo chini ya mama yetu Pindi Chana na naibu waziri Mheshimiwa Mwigulu Juma, kwa maana ya mwanawaziri, wanafanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo inarudi kwenye hadhi yake, inakaa kwenye hadhi yake. Na hadhi kubwa ya mambo ya michezo ni awards bwana, tusidanganyane. Wana michezo wote wana compete, mwisho wa siku wapate kutunukiwa zawadi. Na mmeona ubora wa tuzo hizi zimegusa kila mchezo, kila mchezo ambao unacheza Tanzania zimeguswa pale na kila mtu amepata tuzo yake. Kuna mchezo hapa nimeusikia unaitwa kabadi kabadi. Baada ya kutamka bidi mimi niweze kutafuta hapa hawa washiriki ni wakina nani na wakoje. Kwa mimi mmoja naamini mwakilishi wengi ambao walikuwa hawajui mchezo wa kabadi kabadi. Kwa kupitia tuzo hizi pia umetengeneza awareness ya Watanzania kujua michezo ambayo Watanzania wenzetu wanashiriki. Kwa hiyo nitoe pongezi kubwa sana kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kurejesha tuzo hizi na kuzifanya kwa ufanisi mkubwa. Hapa haihusiki Yanga, tunazungumza michezo yote na washindi walioshinda wamestahili kushinda. Wamesema wenyewe Baraza la Michezo kwamba hii ni mara ya kwanza, kama kuna mapungufu watakwenda kuyafanyia kazi, next time itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo sisi kama wana michezo tunawapa moyo wizara, tunawapa moyo baraza letu la BMT la michezo kuhakikisha mwakani tuzo hizi zinasalia na zinafanyika zinakuwa bora zaidi ya zaidi ambayo zinafanyika mwaka huu.
Ruvanga amechukua tuzo usiku wa leo. Ni Ambayo imeenda kwa taasisi ya Young Africans kwa upande wa wachezaji, chochote cha kumwambia mwanadada huyu ambaye bado anapambania ndoto zake?
Clara ni mchezaji mzuri sana kwenye soka la wanawake, na leo haijakuwa habari ya kushtua kushinda hii tuzo. Na ukiangalia katika level ya kimataifa, Clara amepambana sana kuipeleka timu yetu ya taifa ya vijana chini ya 17 ya wanawake kwenye michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo ana heshima kubwa kwenye mpira wa wanawake kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na ninaamini huko aliko anajivunia, na sisi kama viongozi wake wa Young Africans tunajivunia kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ameiheshimisha taasisi ya Yanga, lakini pia ameiheshimisha taifa la Tanzania kwenye michezo ya kimataifa.
Simba Queens wamechukua tuzo leo kwa sababu ya ushiriki wao katika michuano ya Champions League barani Afrika. Makamu wa rais wa Young Africans wakati anaingia madarakani aliahidi kufanya Yanga Princess kuwa timu nzuri. Msimu huu tuwatarajie kuona mkishiriki katika michuano ile, kwa maana kwamba mnaweza mkafanya vizuri kwenye ligi ili muweze kupata nafasi ya kushiriki michuano ya Champions League.
Ndio malengo makubwa ambayo tuko nao viongozi wa Young Africans. Malengo haya yamebebwa na rais wa klabu ya Young Africans, yamebebwa na makamu wa rais wa klabu ya Young Africans kuhakikisha timu zetu zote zinafanya vizuri msimu huu. Yanga Princess hawako vibaya sana kwenye msimamo. It's too early kusema kwamba shughuli imemalizika. Bado wako kwenye pambano, wana mechi dhidi ya hawa wanaoongoza ligi, na naamini panapo kuteleza ndipo panapo mafunzo. Unapoteleza ndiko unapojifunza. Pita michezo miwili hapa dhidi ya Fountain na dhidi ya Mkwawa tumeweza kupata alama moja. Kwa hiyo naamini kuna funzo kubwa pale wachezaji na benchi la ufundi wamelipata. Michezo inayofuatia inshallah tutafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa malengo makubwa ya Young Africans, Jumapili timu ya wanaume inakwenda kucheza mchezo kwenye robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo tunaamini msimu ujao timu ya wanaume ikiwa inapambana huku CAF na wanawake pia wanapambana huku CAF kutafuta hatua za kushiriki hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa malengo ambayo tuko nayo kama taasisi msimu huu mwakani atakwenda kutimia kwa timu zetu zote kucheza michuano ya kimataifa.
Kabla tujaja kwenye Champions League Jumapili, nini kwenye shirikisho Jumapili, tumalize na mchezo wenu dhidi ya Simba Queens. Hali ikoje? Kuna kajoto kuelekea katika mchezo huu?
Ndio maana nimesema kwenye kuteleza ndio kwenye mafunzo. Sisi baada ya hii michezo miwili dhidi ya Fountain na Mkwawa, yako mengi mazuri tumejifunza kama taasisi kwamba okay, tumesha slide, tunafanyaje kuinuka hapa kwenda mbele. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga Princess ambao ni mashabiki wa Young Africans kwa ujumla, tuendelee kupambania timu yetu ya wanawake. Bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Makamu wetu wa rais leo amefanya mahojiano na amesema, amerudia kusema kwamba Yanga bado ipo kwenye mbio za ubingwa na inshallah tutafanya vizuri, naamini msimu huu.
Wakati ambapo zinatajwa tuzo za mchezaji bora wa kiume.
Nikwambie ndugu yangu, kila tuzo zina sifa zake au tunasema zina nini, wale nominees mpaka wanachaguliwa kuna vigezo vyake mpaka mtu anashinda. Mimi na nyie hapa naamini hakuna ambaye anajua vigezo vilivyotumika kwenye kutafuta nominees, kutafuta washindi. Kwa sisi tukianza kuelezea hili jambo tutakuwa tunaingilia sasa uhuru wa kamati ambayo iliaminiwa na wizara ikapewa kazi ya kutafuta washindi. Kikubwa sisi kama wanamichezo tumetoa pongezi zetu kwa walioandaa, kwa sababu mimi ushindi wangu wa kwanza ni tuzo hizi kurudi. Yaani kama mwanamichezo naiwakilisha klabu ya Young Africans, kauli yetu ni kwamba tuna furaha tuzo hizi zimerudi. Kukaa kwenye wizara ambayo tuzo zaidi ya miaka 40 hazipo, kurejeshwa maanake ni ushindi mkubwa kwa wanamichezo wote. Kwa hiyo ndio tunalisimamia na tunaamini mwakani wataboresha zaidi kwa yale ambayo wanasema kwamba ukumbi niliona ni mapungufu ya kawaida haya kwenye awards, yataboreshwa na tutakuwa tuna tuzo nzuri zaidi na muendeleo tuzo nzuri zaidi pia mwakani inshallah.
Mchezo wetu wa Jumapili sasa, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kesho ni jogging na nini ambacho wananchi waendelee kuiva nacho?
Kwanza niwaambie ndugu zangu, leo mmeona taarifa ya wizara, ilikuwa ni Damu Salama wametoa takwimu ya damu ambayo imekusanywa leo. Ndugu zanguni, ni chupa 544. Nendeni mkafanye tafiti ni lini tena palifanyika. Tunasema nini kama hii ya watu kuchangia donation, blood donation kama hii, tukapata idadi hiyo kubwa ya watu. Kwa kwanza nitoe pongezi kubwa kubwa sana kwa mashabiki na wanachama Young Africans na Watanzania wote ambao waliitikia zoezi hili na kwenda kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Hakika malipo yao hayafanani tiketi tulizotoa, hayafanani na jezi tulizotoa. Malipo yao yatafanywa na Mwenyezi Mungu, atawajalia kikubwa ambacho wamekifanya leo na Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kesho tuna wananchi jogging. Tumeshatangaza route na nimewaambia mashabiki wanachama Young Africans. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye hamasa hii. Tumeanza hamasa pale Manzese, watu walikuja wengi kuliko hamasa zote. Tumekuja kwenye blood donation, watu wamekuja wengi. Kwa naamini kabisa kesho pia kwenye jogging tutakuwa wengi kweli kweli na wananchi tutakimbia kujenga hamasa, lakini waambie mashabiki na wanachama Young Africans, kazi kubwa Jumapili tuliokuwa nao ni kwenda kushangilia. Na hatuwezi kwenda kushangilia kama hatukati tiketi. Jumapili kazi yetu kubwa tukiamka ni kufanya ibada na kwenda uwanjani. Tuitumie siku ya kesho kuwa siku ya kukata tiketi. Ni weekend kesho. Kila mwananchi amke aende kwenye vituo akate tiketi ili Jumapili ukiamka kazi yako ni kuja Benjamin Mkapa. Naamini kabisa mashabiki wa Young Africans watapajaza na patakuwa pana full shangwe siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa inshallah.
Na deni litalipwa.
Deni lazima lilipwe. Ile kama pai kaka. Ile lazima lilipwe.
Pi r square over 2.
Deni lazima lilipwe kaka.
Asante.
Pai.
Umemsikia kocha akizungumza baada ya kutua. Vipi kauli yako
Kocha wa sikumsikia.
wa Monastir wakati anazungumza kujaza uwanja?
Tayari ni wasiwasi ambao mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans tukazie hapo hapo. Twende tukaijaze Benjamin Mkapa, kuwe na full shangwe kweli kweli, kuwe na shangwe kubwa, tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili inshallah.
Faida ya Nabi kuwa mwenyeji kwa timu ile kwenu mnaichukuliaje?
Tutakutana nao mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mchezo wa sasa hivi hiyo kama inakuwa ishazungumzwa. Sisi sasa hivi tuna focus na kwenda robo final, ndio target kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.